Biki naddolododdo, naye olw'obungi bw'edduwa zammwe ziri zonna teziraka, omukolo ne gufaanana ng'olwaleero bwe mugulabye. Tusiimye nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Allah yabaleese abazzeeyo mirembe. Kansabe kubanga tulina abagenyi abavudde ebweru. Wapi nani huyo? We, hebu kuja. Ebigambo byange abikyuse abizze mu nani sabu. Oh, basi tasimama. Abizze mu Luswayiri mu ddakiika entonotono, bamulirwana baffe babe nga babejjera. Mbagamba bulijjo nti Oluswayiri ndumanyi, naye ntera kulwogera nga enjuba tennavaayo, bw'evaayo lwonna lwonna nga lugenda. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mpozi nga tannaba, bangambye kammale okutongoza ekitabo kino nga njagala nnyo okwebaza omuwandiisi waakyo. Otuggyeeko ennaku, tuludde nga tusuubiza abantu okuba nga tufulumya ekitabo. Bingi nnyo ebisaasobola okujja, naye gwe waalabyeko ye mwana, katugende na kino tube nga tukitongoza. Wa kullu am wa antum bikhairi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Mukama wange, tujja kusaba inshallah tuteere omukono ku kitabo ekyo ng'akabonero akalaga nti okitongozza
Nteekateeka yeeyo. Omulangira agenda kuggulawo ekitabo kya Mbogo Yali Ngabo.
lwatu inshallah.
Kitegeeza nti Mbogo Yali Ngabo kyekyo ekifaananyi ekyo atulaba kye tuliko, agenda kukiggulawo mu butongole ekitabo kya jjajjaawe Mbogo Yali Ngabo.
Aba kamera ndowooza ekifaananyi mukifuna bulungi.
Kyekitabo ekyo
Bw'atyo Mbuga, tujja kusaba ssebo obeere nga wanlishinga oba oggyako akatimba era osayininge ku kopi eyo inshallah.
kyawandiikiddwa bannaffe abamu abakiwandiise.
Twala omukisa guno okutongoza ekitabo kino ekituumiddwa nti Mbogo Yali Ngabo, ekiwandiikiddwa Mugonza Abdallah. Tusaba Allah akusiime, era nga nsaba abantu mukisome mube nga mumanya ebyafaayo noono by'asobodde okukiwandiika. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.
Bw'atyo Mbuga yasayininga ku kitabo ekyawandiikiddwa Mbogo Yali Ngabo nga kyawandiikiddwa Mugonza Abdallah olw'okukitongoza officially kitandike okubeera nga kisaasaana mu bantu, era mukubirizibwa okubeera nga mufuna obudde mukisomemu mwongere okukitegeera. Mukama waffe tweyanzizza, tweyanzeege. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa ufupi, Bwana wetu ameanza na kumshukuru Mola mwenye neema zote na kumtakia rahma na amani zimshukie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa kwanza ametuambia kwamba hatuko hapa kukusanyika, yani tuonekane sisi ni wengi ama nini, isipokuwa ni kwa lengo moja tu, kumshukuru sana babu wetu ambaye katuletea Uislamu hapa Uganda na si mwingine isipokuwa ni Mbogo. Naam, kwanza amesema kwamba alipokwenda alitoka hapa akaenda Unguja. Tunashukuru sana kwenda kwake, alipokwenda huko Alirudi hapa kama amepata elimu ya kutosha, na kitu cha kwanza alifahamu kwamba lazima kukuwepo kibla, watu ambapo misikiti yote fasi itafanya nini, itaangalia, kwa sababu kuna lazima sisi Waislamu tuwe nafasi moja tunaangalia, na hiyo ndo kibla. Sasa tunashukuru hiyo sana, kafahamu kwamba tutahitaji kibla. Alafu akaendelea kumshukuru sana babu yetu huyo, kwa sababu aliporudi alijua kwamba hapa elimu ya Kiislamu ni ndogo. Kwa hivyo alifanya namna yoyote arudi hapa na mashehe, na mmojawapo si mwingine isipokuwa Sheikh Khalfan. Hapa akatuambia kila unaisikia inaitwa Khalfan, hiyo ndo fasi ya jina linapotoka mashehe ambaye alikuja nao. Sasa aliporudi, Waislamu walikuwa chini sana, yani hadhi, watu wa kudhoofishwa na watu, lakini akataka kuinua hadhi yetu, kufanya vitu mingi, mmojawapo ndo kusikilizana na wahusika, yani sisi Waislamu tuingie na kofia zetu fasi yoyote, kwamba hii kofia yetu si pambo wala si nini, isipokuwa kofia yetu ni dini yetu ya Uislamu. Alafu pia akapigania sana. Mnajua sisi Waislamu kama tunachinja lazima tusome jina la Mwenyezi Mungu, na sisi hatukubaliwi kula kilochinjwa chochote bila jina la Mwenyezi Mungu. Na tena wenzetu wote wao hawana hoja, hawana shida ya kula kitu ambacho kimetajwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Kwa hivyo tukawa sisi ndo tuna ruhusa wa kuchinja kila mnyama yoyote. Alafu kashukuru sana, ilikuwa ni neema pia kwenda huko na kurudi kwake. Kwa nini tunafurahia kurudi kwake? Aliweza kurudi hapa akaoa, alafu akapata kuzaa watoto. Ndo kwa maana mnaona wako bado mpaka siku ya leo, ndo kawasimamisha kidogo ndugu zake, mpaka na ye mwenyewe ndo yumo. Yani ingekuwa hajazaliwa hajazaa watoto, huenda ikawa neema yetu hii ya Uislamu angalau ingeenda hivyo bure bila kupata mtu yoyote ambaye ataisimamia. Kwa hivyo wao wameisimamia mpaka leo. Lakini aliporudi hapa, kuna wenzake ambao walikuwa wanasema jameni, tuendelee na vita, tupigane na watu hawa mpaka mwisho. Yeye akaona kwamba vita hivi vina madhara makubwa sana, kila mkipigana mnauana, alafu sisi Waislamu ni wachache, tukiendelea na kuuana mwisho tutaisha. Alafu akatuambia kwamba wenye akili wataomba sana muingie kwa vita, si eti mpigane muoneshe nguvu, lakini hapo watapata namna nzuri ya kukuueni kama hamjui. Kwa hivyo akasema mimi sipigani tena na mtu yoyote. Alafu ikatokea nini nyingine, wakamwambia kwamba jameni, mbona mko wengi, Waislamu wa kule, Waislamu wa huku, kwa nini hamuungani mkawa kitu kimoja? Akasema ndiyo kweli tutaungana, lakini sisi kuungana kwetu lazima tuungane kwa haki. Tunaungana kwa haki, sio kuungana tu ovyo ovyo. Alafu anasema watu ambao walosimamia kuungana muungano wa Waislamu hawakukuwa Waislamu. Sasa akashangaa, mtu ambaye si Muislamu anapiganiaje kuungana kwa Waislamu? Alafu akatolea mfano, nyinyi mbona mna sijui Wakristo wa wapi, sijui mna nani, yani vikundi mbalimbali, lakini mbona nyinyi hamuungani? Mnataka sisi tufanye nini? Tuungane. Kwa hivyo Hiyo ni pia akili ya mbali sana. Akamshukuru babu yetu kwamba alipopata nini hadhi ya kuwa amepewa amana ya Uislamu, alijaribu kuistiri, akasema ingekuwa amepewa kama yuko kama sisi Waislamu wa leo, huenda tukawa tusingepata hicho ambacho tulipewa, kwa sababu sisi Waislamu wa kisasa si wa mchezo sana, yani tunapenda vipato kushinda hata dini yetu. Sasa kwa ahadi ya mwaka 1900, hiyo agreement mnaijua, alipewa nafasi hii ni kama fasi yake. Alipopewa fasi hii, alikuwa amepewa hapa juu atie nyumba yake, alafu chini kule atie msikiti. Kwa kupenda Mwenyezi Mungu akasema, mimi siwezi nikawa juu tena, Mwenyezi Mungu nimtie wapi? Chini. Yani nyumba ya Mwenyezi Mungu aitie chini, eti yeye aje aishi hapa juu. Ndio kwa maana akasema hapana, mimi nitatia hapa juu msikiti, alafu nyumba yangu ya kuishi nitaitia chini. Hiyo ilikuwa yani ni nzito sana, kwa sababu Nambuga mwenyewe amesema angekuwa ni yeye hapo huenda akawa yani angeshindwa kufanya nini, kwa sababu watu wa siku hizi sote tunapenda sana kulala kwa milima. Eti usitajie watu unalala wapi, unaishi wapi, unafanya mara moja unaona mlima ule, nyumba ile, hiyo ndo nyumba yangu. Sasa yeye akasema mimi wacha nilale chini kwa nyumba yangu, eti ikiwa chini watu watafahamu niko chini, lakini wao wanaona msikiti wa Kibuli ndo ule kule juu. Sasa ndo tunasherekea, tunafurahia mambo hayo yote kwa babu yetu. Naam, pia akasema alipokuwa amekuja kaja na mambo mengi, lakini la kwanza tunalofurahia kumleta shekhe kusomesha nini Waislamu wa Uganda. Alafu kaja katutajia vitu mingi sana, lakini napita kwa ufupi. Mwisho kila mtu ambaye ametoa kauli, wale ambao wamesomesha hapa, mashehe Kadhi Busia na Shekhe Kiwewa, kwa maneno yenu yote amekushukuruni kwamba yamekuwa ni muhimu sana, mmesomesha vizuri sana. Alafu katutajia ya mwisho hapa tulipo karibu tunaingia mambo ya kura, uchaguzi. Akatuambia jameni Waislamu, tushirike sana kwenye mambo ya uchaguzi, tuende kila fasi na sisi tutafute kuchaguliwa. Kwa nini? Tusipokwenda sisi wenyewe tutaongozwa na watu ambao hawatupendi, watu ambao hawatujui. Kwa hivyo tusilale, tusikae huku watuambie tutengane na nini mambo ya uchaguzi. Tuingie sisi wenyewe, tukae ndani kabisa, kama na kupata nafasi tuzipate. Alafu akaomba vijana wadogo, kama tunaingilia mambo ya uchaguzi, siasa, twende kwa makini sana, chungeni sana kauli zenu zisikutupeni kwenye mikono ya watu ambao hawakutakini. Kwa hivyo kama unazungumza na umejitolea, umeingia nini siasa, kuwa na kauli nzuri ambayo itajaribu kuleta usalama. Tutafute tu usalama. Vipi, namna gani tutatafuta usalama huu? Akatupia wenzetu, walinzi wetu, polisi na nini, kwamba waache watu wajichagulie watu ambao wanawataka, sio watu kuchagua watu. Tena nyinyi mseme hawa hatuwataki, hawa hatuwapendi.
Yaani hapo tu ukitoka hapo ndo kumwaga damu. Kwa nini? Watu wamechagua mtu ambaye sisi hatumtaki. Alafu mkisha mwaga damu, mtarudi kwa watu mwanze kusema, jameni, mbona watu hawatupendi? Akasema tafuteni sana, kwa nini watu hawakupendeni? Polisi na wengineo, tafuteni sana, kwa nini watu hawakupendeni? Yaani angalieni sana yale mnayoyafanya. Watu watakupendeni